Shida kubwa ya wachambuzi wetu wanakosa uzalendo. Huyu mchambuzi Chuma, Simba ina watu makini, na Simba hii ndio timu ya kwanza kwenye nchi ya Tanzania kucheza ya fainali.
Eh. Ehe. Ehe. Mm.
Kipindi yeye hajatoka Mbwinde.
Kipindi
Brother, maneno haya mimi nilitarajia atawaambia Stellenbosch ili waingie fainali na lazima wakakopi kwa Yanga, sio kumwambia Simba.
sikumwambia Simba
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ambao anaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa mara baada ya Simba kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Dosa na kipi cha kuzungumzia? Alitabiri mengi sana kuhusiana na Simba Fadlu Davids. Aliyetabiri kimetokea iko iko. Dosa, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumatatu tulivu leo. Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tunaendelea kufurahia pumzi anayotupa. Mambo yanakwenda ndugu zangu.
Dosa, umeitazama Simba ikitinga fainali. Tulizungumza mengi sana mimi na wewe. Ukasema Simba hii unaiona fainali. Hatimaye ulichokiongea kimetokea kile kile. Simba hii ya Fadlu Davids imetinga fainali. Kwanza kwako ni historia kiasi gani?
Kwangu kama Mtanzania ni historia. Miaka 32 kwa Simba Sports Club haikufanikiwa kucheza hizi hatua, kwa hiyo ni jambo la kihistoria na ni jambo la kuwapongeza sana Simba Sports Club. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa Simba, management ya Simba, vile vile kumpongeza CEO Madam Zubeda wa Simba, kuwapongeza technical staff ya Simba, kuwapongeza wachezaji wa Simba, kumpongeza Pimpin Kamara, amefanya kazi kubwa sana. Watu wanazungumza mengi, kila mtu anataja mchezaji wake, lakini kwangu mimi naweza nikasema Simba iko fainali kwa sababu ya Pimpin Kamara. Simba iko fainali kwa sababu ya wachezaji wengine. Lakini zaidi kwangu Simba iko fainali kwa sababu ya Pimpin Kamara. Na ndugu zangu wa Sanga na Bipo M15, niliwahi kusema na nitasema Simba ni tofauti na Simba zilizopita.
Simba ni tofauti
Na Simba zilizopita. Simba hii ni tishio.
Simba hii Dosa,
Simba hii ni ya kuogopwa.
Naomba urudie mwanzo.
Simba hii ni tishio brother. Mbona nataka nirudie? Simba hii ni ya kuogopwa. Na nikiri na niseme Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Dosa, naomba urudie unachokizungumza.
Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika.
Na Simba ni timu bora Tanzania.
Na Simba ni timu bora kwenye bara la Afrika. Moja, kaangalieni vizuri. Moja ya timu ambayo imecheza mechi nyingi kwenye mashindano ya CAF Champions League. Moja ya timu ambayo imecheza mechi nyingi kwenye kombe la shirikisho bila kuruhusu goli, basi unaweza ukamtaja Simba Sports Club. Kocha bora, timu bora, kipa bora. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamedeserve kuingia finali. Kwangu mimi Simba wana deserve kufanya zaidi walichoingia finali. Tunapongeza sana sisi kama Watanzania. Lakini vile vile fursa hii nitumie sana kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana.
Dosa, kabla tujafika huko kwa Mama Samia Suluhu Hassan, natumai tutazungumzia na tutamgusia. Simba hii imeingia fainali. Pengine kuingia fainali kwa Simba, umeutazama mchezo dhidi ya Stellenbosch. Kuna nyakati zilikuwa refali ni kama wanasema ukubwa wa Simba ndio uliowapeleka fainali. Ni kweli ukubwa wa Simba ndio uliopeleka fainali baadhi ya matukio yaliyotokea mchezo dhidi ya Stellenbosch, mchezo wa mwisho?
Ya, nilisema na nilizungumza na wewe nakumbuka.
Of course.
Simba dhidi ya Stellenbosch ni sawa sawa Simba na Namungo. Simba na Stellenbosch ni sawa sawa Simba na Ihefu. Hakuna kinachotarajika kufanyika zaidi ya hiki kilichofanyika. Haiwezekani Simba inacheza na Sevilla alafu ukasema Simba unampa nafasi ya kushinda kuliko Sevilla. Brother, licha ya historia ya timu, lakini ubora unachangia. Hauwezi ukafananisha ubora wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Hauwezi ukafananisha historia ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Huwezi ukaweka sawa ukubwa wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Huo ni uongo. Stellenbosch ilikuwa anahitaji miujiza dakika 90, lakini sio ubora wa dakika 90. Sawa sawa.
Sahihi.
Stellenbosch ilikuwa anahitaji miujiza ya dakika 90, sio ubora wa dakika 90. Simba amekwenda kudhihirisha ubora wake.
Simba amekwenda kudhihirisha ukubwa wake ndani ya dakika 90. Ni ajabu kumuona Mtanzania, ni ajabu kumuona mtu anayetokea Tanzania alafu anakuambia alichokifanya Simba ni kitu cha kawaida. Kwangu mimi ni historia kubwa kwa Watanzania.
Kitu cha kawaida kivipi Dosa?
Kuna watu wanaamini kwamba hiki anachokifanya Simba ni jambo tu la kawaida.
Kuna watu wanaamini?
Hiki alichokifanya Simba ni jambo la kawaida. Lakini watu wenye akili timamu wanaona. Usisubiri mtu afe ndo msifie. Leo Dosa anazungumza, yupo hai, thibitisheni ubora wa Dosa. Leo sijafa Dosa, nadhibitisha ubora wa Simba. Vipo vilabu vingine ni bora, lakini 24 25 nitakuwa mtu ajabu nikasema Simba Sport Club haina ubora.
Ni nyakati za Watanzania unachokimaanisha kuusifia ubora wa Simba hivi sasa?
Ni wakati wa Tanzania kuonyesha uzalendo.
Ni wakati wa Tanzania
Kuonyesha uzalendo, kusifia vya kwetu. Ni aibu. Kijana wa Kitanzania nakwambia mimi sioni chochote alichokifanya Simba. Ni aibu. Kijana wa Kitanzania nakwambia mimi alichokifanya Simba hata wengine washafanya. Sawa.
kwamba ni marudio, hakuna kitu kipya.
Sawa, Simba amelevel scoreboard. Lakini ukienda kwenye historia inakwambia 1932 Simba kacheza hii hatua finali, inamaanisha,
Of course 193.
si ndio vizuri?
Sahihi.
Lakini wenyewe wana historia wanakuambia miaka 32 Simba hajacheza hii hatua nusu finali. Sawa? Mwaka huu wameingia. Kwa hiyo Simba amekwenda kurudia kitu ambacho aliwahi kukifanya 93. Kama na Mungu nao wanaweza wafanye. Kama wana Mangushi nao wanaweza wafanye.
Kama Young Africans.
Shida yako ndio hiyo. Nimetaja Namungo. Namungo zikacheza mashindano haya.
Of course.
Si aliingia makundi, arudie kuingia.
Na Young Africans alicheza.
Shida yako wewe mpaka utaje Yanga. Ndio shida yako tu. Mimi nimetaja Namungo, sikacheza makundi, sikacheza biashara, sikacheza eh?
Kacheza. Ndio. Ndio.
Azam sikacheza.
Na Young Africans amecheza.
Yanga Afrika alikwenda kufungua njia ya watu kurudia mambo waliyofanya. Hatuwezi tukadharau ubora wa Yanga 2023. Hatuwezi tukadharau historia ya Yanga aliyoonyesha 2023. Lakini Simba naye amekuja kukambaki, ingawa Simba alishawahi kucheza hizi hatua.
Dosa Fabrice Luamba Ngoma aliibuka na kusema kwamba hawataki kuwasikia tena Young Africans. Ni kama alipiga kijembe akasema hawataki tena kuwasikia Young Africans wakizungumzia kufika fainali. Simba imefika fainali na akasema tunabeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Ngoma amewataja Young Africans. Ni kwa nini Ngoma amewataja Young Africans na kusema kwamba Simba hivi sasa ndio klabu bora barani Afrika? Ngoma ni amewataja upande wa pili. Nikasema nikuulize hili, kwa nini Ngoma amewataja Young Africans? Na amewataja akiwa na bashasha sana kwa furaha iliyozidi.
Ya, inawezekana Ngoma kitendo cha Yanga kucheza fainali ya shirikisho 23 kilimuumiza sana. Na sio Ngoma tu, Simba nzima iliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Watanzania wengi baadhi yao waliumia kuona Yanga inacheza fainali 23. Lakini alichokifanya Ngoma ni kufikisha salamu mtaa wa pili. Sisi kama wana Yanga tumezipokea salamu za Ngoma. Lakini Ngoma anatakiwa kuwahakikishia wana Simba. Ngoma anatakiwa kuwahakikishia Watanzania kwamba wao ni wakubwa kuliko timu nyingine, wabebe ili kombe. Kwa sababu Ngoma anakuja Simba, Simba imeshacheza fainali. Ili Ngoma maneno yake adhibitishe kwamba hataki kuwasikia tena Yanga, si ndio?
Of course.
Ili Ngoma adhibitishe kwamba hataki tena kuwasikia Yanga, basi aipambanie timu yake kuhakikisha tarehe 25 nchi kama ya Tanzania Simba Sports Club inanyanyua ubingwa wa Afrika.
Dosa, tuzungumzie baadhi ya wachambuzi ambao waliongelea Simba na kusema kwamba nafasi ya Simba ni ndogo sana kufika nusu fainali, na wa Simba hii ambayo ilitabiriwa sio hiki ambacho kimetokea. Tugusie maneno ya baadhi ya wachambuzi Dosa. Tulizungumza mengi sana kuhusiana na Simba. Wachambuzi kwa namna walivyoiongelea Simba na Simba ilipo hivi sasa.
Ifikie wakati Wizara ya Sheria na Katiba ipeleke mapendekezo haya, kwa sababu unamuona kabisa kijana wa Kitanzania lakini anakosa uzalendo.
Mimi niliwahi kuwasikia wachambuzi. Mchambuzi mmoja alikwenda mbali zaidi akasema ili Simba iingie nusu fainali basi inapaswa kwenda kumsajili Pacome. Mchambuzi huyo akaendelea mbele akasema ili Simba iende fainali ina kila sababu ya kwenda kuchukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kuna mchambuzi Dosa alisema chuma cha Mjerumani.
Anajiita Chuma. Sijui chuma cha nini, sasa hivi tunakiita chuma cha Rufiji.
Alisema kwamba
Kwamba ili Simba iende fainali ina kila sababu kwenda kumkopa Pacome Zouzoua akawasaidie Simba. Ili Simba iende fainali ina kila sababu iende ikachukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Na mimi nataka nimwambie Simba ina watu makini.
Unamwambia nani sasa hapo?
Huyu mchambuzi Chuma, Simba ina watu makini. Na Simba hii ndio timu ya kwanza kwenye nchi ya Tanzania kucheza ya fainali. Kipindi yeye hajatoka Mbwinde.
Kipindi?
Yeye hajatoka Mbwinde. Shida kubwa ya wachambuzi wetu wanakosa uzalendo.
Shida kubwa chambuzi.
Ya wachambuzi wetu wanakosa uzalendo. Brother, maneno haya mimi nilitarajia atawaambia Stalabuchi ili waingie fainali na lazima wakakopi kwa Yanga.
Sikumwambia Simba.
Sio kumwambia Simba. Ndani ya Simba kuna watu wanaipenda Yanga. Na ndani ya Yanga kuna watu wanaipenda Simba. Sisi hatujafikia uadui wa namna hiyo. Lakini kijana wa Kitanzania, kijana amekosa uzalendo, kijana huyu huyu anapata platform anakwenda kuinaji statisi kubwa kama ya Simba. Na mimi nimwambie watu wa Simba wana hasira kali. Asiendelee kuzungumza haya mambo.
Unamwambia chuma?
Watu wa Simba wana hasira kali. Asiendelee kuzungumza haya mambo. Yatakuja kumzuru yeye na familia yake. Na mimi nina ushahidi. Kuna kauli aliwahi kuisema kwamba aliulizwa kuhusu Kibu akasema Kibu sasa na takataka.
Mchambuzi alijibu kwamba
Si Kibu sasa na takataka. Huyu mchambuzi anajiita nani?
ulimtaja nani hapo?
Umesahau? Chuma. Unamuuliza, unajiuliza mchambuzi kama huyu. Brother, sisi kina Dosa tunalilia kukaa kwenye platform kubwa kama zile. Mimi nina wivu, natamani siku moja pale alipokaa na mimi nifike, kwa sababu wivu wa maendeleo Mwenyezi Mungu ameuruhusu.
Of course.
Wivu wa chuki lakini hajauruhusu. Ila yeye ana wivu wa chuki.
Ulimtaja mchezaji hapo ukasema kwamba alimfananisha na takataka kwa performance ambayo alionyesha mchezo dhidi ya Stellenbosch, Kibu Dennis, kwa namna ambavyo alitajwa kama wewe unazungumzia hapo.
Niliwahi kusema ni bora ukutane na Lionel Messi mmoja wawili kuliko Kibu Dennis. Niliwahi kusema, lakini shida ya watu wakashindwa kuelewa concept yangu ni nini. Brother, Tanzania nzima, dunia nzima inafahamu kwamba Lionel Messi ni mchezaji bora duniani mara 8. Na ni mchezaji mwenye historia kubwa, lakini ubora wa Messi akikupita kuachii madhara. Sawa?
Sahihi.
Ubora wa Messi, uzuri wa Messi akikupita kuachii nini? Madhara. Lakini ukienda kwa Kibu, yeye anamwambia ni takataka. Kibu kwanza ameikosea Tanzania, kwa sababu Kibu ni Mtanzania mwenzetu.
Aliyesema Kibu ni sawa sawa na takataka.
Ameikosea Tanzania na amemkosea yule mtu alompa dhamana Kibu kucheza Simba na kucheza timu ya taifa, national team. Anapaswa kuomba radhi.
Mchambuzi ambaye alizungumza hivyo.
Anapaswa kuomba radhi. Mbona unaogopa? Brother, Dosa kajitolea muhanga. Dosa yuko hapa kwa Sanga. Dosa yuko hapa kwa Bipo.
Of course.
Dosa yuko hapa kwa M15 kwa ajili ya kuleta mapinduzi makubwa mpira wetu wa Tanzania. Niko tayari kupambania na waambie mimi sihami nchi.
Sasa wachambuzi kwa namna moja ama nyingine waliisaidia Simba kuyasema ala maneno kwamba Simba waioni mbali na hatimaye Simba ipo fainali. Kwa namna moja ama nyingine walipushi Simba kufika hapa ilipo.
Mtu pekee aloipushi Simba kucheza fainali ni rais wa nchi.
Si wachambuzi.
Sio wachambuzi. Mtu pekee ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa Simba leo kuingia fainali ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Ndio maana nikasema kuna namna watu wanatakiwa wajue fadhila za watu. Kuna namna watu wanapaswa kujua mchango wa watu. Rais amejitoa, na huyu rais atakuwa ni rais wa mfano. Nchi yetu imepita marais wengi, sawa, lakini hakuna rais aliyojitolea kipaumbele akasema mimi goli nanunua milioni 10.
Sahihi.
Wala hakuna rais wa nchi nyingine anakuambia kila goli mimi nanunua milioni 10. Ndio maana mimi nasema moja ya mtu aliyochangia kwa kiasi kikubwa, sawa, Simba leo kuingia fainali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kila goli kanunua, na lile goli ya kununua kwa bahati mbaya, anaamini pesa zangu haziendi bure. Leo Tanzania inakwenda Morocco, kweli sio kweli?
Sahihi.
Leo bendera ya Tanzania inakwenda kupeperushwa Morocco, si ndio?
Sahihi.
Na moja nikwambie Sanga na Bipo, Morocco ni nchi ya kwanza kwenye bara la Afrika kucheza nusu fainali ya kombe la dunia.
Sahihi.
Morocco ndio timu ambayo leo hii wachezaji wake wanacheza mataifa makubwa Ulaya. Wapo Real Madrid, sawa, wapo PSG, wapo kule timu kubwa. Kwa hiyo Simba anakwenda Morocco moja kwa sababu mama alisimama kipaumbele. Na bahati nzuri Simba amejua kujibu fadhila za Mheshimiwa Rais. Coast walishindwa, Azam walishindwa, Simba mwanaume mmoja kutokea wapi? Msimbazi, ameamua kwenda kupeperusha bendera.
Umesahau na baadhi ya timu nayo kwamba naye pia alikuwepo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Singano, shida yako ni nini? Usitake kunigombanisha na watu. Nimesema Coast ameshindwa. Coast kafaulu, Azam kafaulu, Yanga kashakwenda fainali.
Costa ameshindwa. Azam ameshindwa.
Shida yako unataka lazima nizungumzie Yanga. Yanga kashakwenda fainali. Yanga na wao walilipa fadhila za Mheshimiwa Rais.
Unazungumzia msimu huu ambao
Nimesema Coast alishindwa misimu yote, Azam alishindwa misimu yote.
na Azam
Yanga aliweza 2023, Simba ameweza 2020.
na Young Africans 2025.
Singano tunarudi pale pale rafiki yangu. Simba ameweza. Ndio maana tuwaambie Watanzania wana kila sababu ya kuvipenda vya kwao.
Dosa, fainali ya kwanza ni Mei 17 kule Morocco kama tulivyozungumzia. RS Berkane anachukuliwa kama giant sana kunyanyua kwapa katika fainali hii. Uzoefu wa kufika fainali, lakini pia uzoefu wa kubeba ili kombe la shirikisho. RS Berkane, na unavyoitazama Simba, ni timu ambayo Simba inaweza ikambana mbavu RS Berkane kule Morocco.
Simba hana pressure kuchukua ile kombe. Simba hana pressure, Simba hana papara, na wala Simba hana wasiwasi wa kuchukua ile kombe. Moja, kwa sababu Simba malengo yake yalikuwa sio kuchukua ile kombe. Malengo ya Simba alikuwa ni kuhakikisha kutoka hatua ya robo finali kwenda kucheza nusu finali. Simba ametoka nusu finali anakwenda kucheza wapi? Finali. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye mchezo akiwa amerelax kabisa. Na kwa bahati nzuri finali haina mwenyewe. Mipango mikakati inaweza kukupa wewe favor kuchukua ubingwa. Lakini kuna faida ya Simba kuchukua kombe.
Kuna faida ya Simba?
Kuchukua kombe. Kuna faida ya Simba kuchukua nini? Kombe moja, kwa sababu RS Berkane tabia yake kubwa ni kushinda nyumbani kwake. Lakini sifa nyingine ya RS Berkane ni kupoteza akiwa ugenini.
RS Berkane ni kupoteza akiwa ugenini. Mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya RS Berkane, RS Berkane alipoteza hapa kwa bao 1-0 katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Kuna faida gani ya Simba kumaliza mchezo wa mwisho wa fainali hapa nyumbani wakiwa wanamuona mwali uwanjani? Yaani tunazungumzia kombe likiwa uwanjani.
Faida kubwa nayo Simba ni Simba mwenyewe kuamua kuweka mikakati iliyokuwa thabiti. Mimi najua mchezo wa Morocco utakuwa ni mgumu, moja kwa ubora aliokuwa nao RS Berkane, lakini pia kwa historia nzuri ya wana Morocco hususan wakiwa kwenye ardhi yao za nyumbani. Lakini nawaambia wana Simba, hata kama tunakwenda Morocco kwa mind yetu tunakwenda kupoteza, tusipoteze goli nyingi. 2024, 2025, huu ndio muda wetu kama Watanzania. Na inawezekana. Tuna chama kizuri cha mpira ambacho kinafanya mikakati mizuri, nikimaanisha TFF. Lakini vile vile tuna viongozi waliokuwa imara wa mpira. Tuna mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Tanzania ambaye ni nani? Engineer Hersi. Tukiungana kama Watanzania, tukiungana kama Watanzania, kombe linabaki hapa.
Umemtaja Engineer Hersi, na yeye pia ungane na Simba akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, haswa ni kuisapoti Simba kombe kubaki Tanzania.
Nimesema watu waisapoti Tanzania. Sio kwamba lazima Kizinga isapoti Yanga, no, isapoti Simba, no. Kizinga anatakiwa isapoti Tanzania.
Kama Tanzania ndani yake kuna Simba, basi anatakiwa afanye hivyo. Kwa hiyo nimemtaja mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Moja, kwa sababu ni kiongozi makini, lakini vile vile ni kiongozi ambaye amelindwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani ambayo mama yetu anaisimamia. Kwa hiyo naye ana kila sababu, ana kila kiu kuhakikisha nchi inakwenda kunufaika akiwa yeye ni kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Na hii sifa zitakwenda kwa Simba tu. Tutakuja kuuliza wakati Simba anachukua ubingwa wa Afrika shirikisho, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika alikuwa ni Mtanzania, si ndio?
Sahihi.
Sawa. Lakini vile vile Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, mjumbe wa CAF akiwa ni nani? Mzee Karia. Ni nani huyo? Ni Mtanzania.
Dosa, unamaanisha kama Simba itafanikiwa kuchukua kombe itakuwa ni kujivunia pia kwa Engineer Hersi.
Nimesema ni kwa Tanzania nzima, sio injinia tu, Tanzania nzima. Mama Samia atajivunia, Gerson Msigwa na Simba yake atajivunia, Kabudi asokuwa na timu pia atajifanyaje? Atajivunia.
Dosa, Simba ikifanikiwa kuchukua kombe, tukimalizia kwa hili kwa haraka haraka, itakuwa ni timu yenye mfano wa kuigwa Tanzania kama watafanikiwa kulibakisha kombe hapa Tanzania.
Kila timu inatamani kuwa kama Al Ahly. Sawa ndugu zangu wabipo.
Sahihi.
Kila timu inatamani kuwa kama Real Madrid. Moja ni kwa sababu timu hizi zinapata nafasi ya kuchukua makombe. Kwa hiyo kama ikitokea Simba anachukua ubingwa wa Afrika, basi Namungo ana kila sababu ya kumwiga. Basi Azam ana kila sababu ya kumwiga.
Tuweke kiujumla timu za Tanzania.
Ngomba shida yako wewe ndio hiyo. Yaani wewe kuna lazima kuna timu niitaje. Nimesema Namungo, nimetaja Azam, nikataja na Coastal Union wana Mangushi. Hawa wana kila sababu hakikisha wanaiga mbinu ambazo Simba amezitumia kwenda kuchukua ubingwa.
Simba atakuwa ni mfano wa kuigwa Tanzania.
Kwa timu za Tanzania.
Simba atakuwa ni mfano wa kuigwa.
Kwa timu za Tanzania.
Shukrani Dosa.
Asante sana.